Na mayaya, yani tunaangazia haki za yaya hususan baada ya lile shirika ambalo linaangazia sana hazina ya wazee ama ya wanaostaafu NSSF kusema kwamba ama kutoa amri ambayo ilikuwa ni amri kupitia katiba kwamba kila Mkenya ni sharti anufaike na mgao wakati ambako anapoendelea ama anapozeeka na kuacha kazi.
Maswala ya malipo ya uzeeni
Kwa hiyo mgao huu pia hivi sasa umeletwa hadi kwa mayaya ama wafanyikazi wa nyumbani.
na wafanyikazi wa nyumbani.
Na hii leo tuko na mgeni ambaye atatupa hisia zake, manake amekuwa akihudumia sana kupitia shirika lake wafanyikazi hawa wa nyumbani. Na je, kuna manufaa yoyote atakayopata? Na wenyewe pia wafanyikazi wa majumbani pamoja na wale waajiri wao wanasema nini kuambatana na swala hili? Mimi naitwa Ali Manzu. Basi moja kwa moja wacha nikuarifu na taarifa kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
Tumejua kuna sababu mbona ameamua kwenda huko, lakini tumejua mwisho wake atafika huku nyumbani.
Ni kwa ishara hataki kujumuisha ama kukaa pamoja na watu wenye wako na kesi katika koti ya ICC.
Ndivyo taarifa za Rais Obama kuipa kisogo Kenya katika ziara yake barani Afrika zilivyopokelewa. Wengi sasa wanajiuliza lile tishio la magharibi la Kenya kupata athari za kumchagua Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto zimeanza kuuma. Ingawa kazi ni kazi, sasa madereva wa malori ya kusafirisha bidhaa kutoka Kenya kuelekea nchini Sudan wanawazia iwapo wataacha kazi walizonazo. Kisa na maana usalama wao umetatizika. Takriban madereva watano wameuawa katika hali ya kutatanisha. Na si hayo tu mtazamaji, pia wanalilia kuhangaishwa na maafisa wa usalama wanaotaka kitu kidogo. Gavana wa Mombasa amevalia njuga vita dhidi ya mihadarati, lakini wanafunzi wa shule moja huko Mombasa wanaonekana hawajapata taarifa hiyo, kwani wanafunzi watano wa kidato cha 4 waliweza kufumaniwa mapema hii leo na polisi wakiwa katika hali ya kujivinjari kwa kuvuta bangi baada ya kuhepa shuleni, na inasemekana ndiyo mazoea yao hayo. Gavana Joho, kazi kwako. Musiliengoa, baada ya juhudi za CORD kuwa na wanachama wa wengi katika kamati mbili muhimu za bunge kugonga mwamba, sasa watafuta machozi kwa kupata uwenyekiti wa kamati ya bunge inayosimamia matumizi ya fedha yani PAC na ile ya uwekezaji PIC. Ababu Namwamba ataongoza PAC huku Adan Keynan akisimamia kamati ya uwekezaji yani PIC.
Na baada ya serikali kutaka waajiri kuwasajili wafanyikazi wao wa nyumbani kwa hazina ya NSSF, kumeibuka tetesi kutoka kwa baadhi ya waajiri wakisema kuwa ni mpango ambao hauwezi kufaulu.
Mojawapo ya sababu basi mtazamaji ambazo zilipeanwa ni wafanyikazi wengi hasa mayaya kutoka kazini kwa muda ipasavyo, vile vile kutokuwepo kwa hela za kutosha kwa mwajiri ili kuweza kumlipia.
Kuhusu makataa yaliyotolewa na serikali, makinika.
Zimesalia siku 10 tu kabla ya makataa kuwasajili wafanyikazi wa nyumbani kutimia. Serikali kupitia NSSF ilitoa makataa hayo na tisho la kukabiliwa kisheria kwa wale watakaokosa kuwasajili wafanyikazi wa nyumbani, miongoni mwao mayaya, kwa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF ifikapo mwisho wa mwezi huu.
Kwa wale wengine wenye wanakufanyia kazi kwa siku 7 mfululizo, tunasema lazima uwajindikishe na NSSF na lazima upeane pesa zao kwa NSSF, kwa sababu leo wamekufanyia kazi, kesho watafanyia mwingine. Lakini akiwa anakufanyia kazi kila siku kwa siku 7, huwezi sema huyu ni casual worker wangu, kwa sababu casual workers wanalipwa kila siku.
Yaani kuwalipia shilingi 400 kila mwezi ili kuweka akiba ya maisha baadaye. Ni wazo ambalo lingeonekana la faida kwa wengi wanaofanya kazi hizi ama kazi za ndani ukitaka, na wamelichangamkia wazo hilo.
Sababu ananisaidia ni sawa, iko na maana.
Matajiri wengine hawataweza, manake wataona ni ugumu. Kawaida wanalipa nini mfanyikazi 3,500, alafu anaona ni vigumu kumlipia hii 200 Ya apeleke huko kwa NSSF.
Lakini kwa upande mwingine ni swala tata, hasa kwa waajiri wenyewe wanaotoa sababu fulani za kwa nini ni vigumu au haiwezekani kwa mpango huo kutimia vilivyo. Kwa baadhi, hasa wa kipato cha chini, ni swala ambalo limeanza kukanganya.
Tunapata mshahara kidogo, kwanza kulipa mfanyikazi inakuwa ni shida. Kwa hivyo kumgharamia gharama ingine kama hiyo mnasema ya NSSF ni ngumu. Juu hata wewe mwenyewe unajitahidi tu, lakini ingefaa kama serikali pia ingeforce parastatals na employers waongezee wafanyikazi wao mshahara, ndio pia na wao wapate kulipa wale wasichana wa nyumbani vizuri na wakati hizo vitu.
Kwani tayari imekuwa vigumu kwa wengi kuwalipa mayaya hata zile fedha zinazotakikana angalau shilingi 7,000. Baadhi ya waajiri au walio na vijakazi basi wanaona ni njia moja tu ya kuwadhulumu.
Inaweza kuwa ni mtoto wa sister yangu ama mtoto wa ndugu yangu, na amepata shida kule, amemaliza shule, hana kazi, anakuja tukae pamoja. Na hapo tukikaa pamoja, naona ananifanyia, ananisaidia na mimi nampatia kitu. Hiyo ni kumwajiri. Okay. Sasa mkimkuta kwa vile hata yeye anataka pesa, mkimuuliza, wewe mwajiri yako unaona anaweza kukulipia? Si atasema eh.
Kando na kuwa ni kazi ambazo hazina kandarasi maalum, kuna wale ambao hawajaweza kuajiri wafanyikazi hao kwa muda mrefu, aidha kwa kutoelewana au hata yaya kuacha kazi na kufanya vigumu kwa waajiri kukubali hoja ya NSSF.
Unaona mtu amemwajiri mtu mwezi mmoja, miezi miwili ameenda. Sasa hiyo nashindwa, kama ni kumlipia utaendelea kulipiaje?
Kunao wanaoteta kuwa sio jukumu lao na kuwa wafanyikazi hao pia ni watu wazima wanaofaa kuchukua jukumu hilo mikononi mwao kujisajili. Tayari baadhi ya waajiri wameingia baridi kwa lile tishio la kugongewa mlango na maafisa wa NSSF.
Mi niko na msichana kwa nyumba, vile serikali imeanzisha hii mambo ya NSSF, msichana nilikuwa nimempeleka kazi, saa hii amerudi kwa nyumba, ameachishwa tu kazi. Vile alijaribu kuuliza akasema mambo ni kama itakuwa magumu kulingana vile serikali imeleta maneno ya NSSF.
Kila upande wa mjadala huu unavutia kwake. Kazi sasa ni kwa hazina ya NSSF na hasa mipangilio ya utekelezaji. Wana maafisa wa kutosha wa kufanya kampeni hiyo ya bisha hodi? Na je, mwajiri atawasajili wangapi iwapo wanabadili wafanyikazi kila uchao? Agnes Penda, KTN Leo.
Na basi mtazamaji, taarifa hiyo ya Agnes Penda ndio inatufikisha kwenye sehemu ya mahojiano, na hii leo kwenye studio ni naye Mudonge Wilson ambaye ni mkurugenzi wa mauzo katika kampuni ya Nyumbani Domestics. Bwana Mudonge, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Hujambo?
Sijambo.
Naam, umeisikia taarifa hiyo.
Ndivyo.
Hazina ya NSSF imependekeza kwamba wafanyikazi wa nyumbani waweze kusajiliwa katika hazina hiyo. Maoni yako ni yapi kuhusu suala hilo?
Haya, kwangu mimi swala hili nimelipokea kwamba ni wazo nzuri ambapo litakuwa linasaidia wale waajiri wa nyumbani watakuwa wananufaika na mpango huu, ambapo pale awali wamekuwa na matatizo. Waweza pata mtu amefanya kazi hii kutoka kwa mwajiri mmoja akaenda kwa mwingine, na ile hali akazidi kufanya hiyo kazi kwa muda, na ikafika miaka fulani ambapo ameishiwa na nguvu na hana akiba yote ya kumwezesha kwa maisha yake kumsaidia. Lakini na wazo hili la NSSF ambayo imetoa itasaidia kwamba watakuwa wakijiwekea hazina fulani, ambapo mwezi baada ya mwezi hata akatoka kwa mwajiri mmoja akaenda kwa mwingine, bado ile akaunti yake itakuwa ikiendelea kufanya kazi, ambapo atakuwa akichangiwa hizo pesa.
Naam, umezungumza kuhusu kuondoka kwenye mwajiri mmoja hadi kwa mwingine, na waajiri basi wamelalamika pakubwa, ukisema kwamba mpango huu waweza kosa kwa manufaa kwa sababu wengi wa wafanyikazi wa nyumbani huwa hawadumu.
Ndivyo.
Utapata kwamba mtu anafanya kazi kwa wiki mbili, wiki tatu, ameondoka, ameenda kwa mwajiri mwingine, na wasiwasi wao basi utakuwa ni kwamba watakuwa wakikatwa pesa na ilhali mfanyikazi huyu ameondoka, basi itakuwaje?
Haya, pale hivyo inabidi kuwe na marekebisho kwa ile system yote ya uajiri, kwa sababu ya kwamba utapata kwamba wale waajiri wa nyumbani wengine, waajiri wengine wanalipa pesa ndogo sana, ambapo haimpi ile uwezo ya kuzidi kuifanyia kazi kwa muda, anaifanya kidogo anaiwacha, ama kuna kuwa na ile mzozano. Lakini hivi ambapo ili shirika la NSSF limetoa hili swala, kutakuwa na Marekebisho katika ile hali ambapo ya uajiri wa waajiri wa nyumbani watakuwa wakilipwa vizuri, angaa iwasaidie. Mtu akilipwa mshahara mzuri, angaa kama mshahara wa 8,000 hivi, kuna uwezekano wa kutunza ile kazi kuliko yule ambaye analipwa 4,000, na ambapo atazidi kuifanyia kazi hata akifanya kwa miaka 2 3, akitoka pale aende kwa mwajiri wa mwingine, bado itazidi kuwa vyema, hakutakuwa na mtakarufu, kutakuwa na shida pale hivyo.
Na basi unamaanisha kwamba ni mshahara duni ndio husababisha mizozo nyumbani ambapo mayaya hawatulii kazini.
Aswa mshahara duni ndio chanzo kubwa cha mzozo huo. Lakini kuna haya matatizo madogo tu, but hayo matatizo madogo huwa hayachangii vile. Mshahara duni ndio huwa unachangia mtu hawezi kutunza kazi, manake anaitiwa kazi kwingineko na rafiki yake anamwambia ukienda kule utapata, kuja huku hivi kuna mwajiri anataka kuajiri kwa mshahara mwema.
Naam.
Ya, ndivyo.
Naam. Lakini kulingana na sitaki kusema uchumi wa Kenya, lakini huwezi linganisha jinsi wafanyikazi wa nyumbani wanalipwa katika mataifa mengine kama vile Marekani ama Uropa.
Ndivyo. Ndivyo.
Haulipwa pesa nyingi sana, ni watu wachache sana wanaweza kumwajiri mfanyikazi wa nyumbani. Je, hapa Kenya kweli watu wataweza kuwalipa akina yaya ama wafanyikazi wa nyumbani shilingi 8,000 na zaidi? Itawezekana kweli?
Ndivyo, ila swali lawezekana sana. Hivi tunavyoongea tuna wale clients wamekuja kwetu na wanalipa mshahara mzuri. Wengi wao wameanza kulipa 8,000, 9,000 na wengine wakishuka sana unapata 7,000, 6,500. Bado tu kuna wale wachache ambao wanalipa mshahara wa chini, na si kupenda kwao, ni kwamba mahali ambapo wanafanya ama kipato chao akiwaruhusu kulipa huo mshahara mkubwa sana kwa wale wahudumu wa nyumbani. Lakini kukiwa na mabadiliko kwa waajiri wowote, ambapo yule mwajiri anafanya kwa kampuni fulani hivi alipo mshahara mwema, ndipo pia aweze kulipa yule mwajiri wake wa nyumbani mshahara mwema pia.
Mm-hmm.
Ya, sasa serikali yafaa ibadilishe ama iongeze.
Basi huo utakuwa ni mchakato mrefu, kwa sababu kulingana na hazina ya NSSF mpango huu wafaa kuanza mwishoni mwa mwezi huu.
Ndivyo. Ndivyo.
Itakuwaje basi?
Ya, hivi tunavyoongea pia waajiri wameshaanza kuichukua ili wazo kulipokea vyema. Ya, juzi nimempelekea mwajiri mmoja, nikampelekea mfanyikazi tayari akamsajili kwenye mpango wa NSSF hazina ya baadaye.
Naam.
Ya, sasa sidhani kama itakuwa ni wazo ngumu sana wale wao kuipokea, maana ni manufaa kwa huyu mwajiri wa nyumbani, na itakuwa ni vizuri kujenga, itakuwa pia ni kujenga uchumi wa nchi.
Naam.
Ndivyo.
Na kuna wale baadhi ya waajiri ambao wanapendekeza kwamba waajiriwa wapewe mshahara wao halafu wenyewe wajisajili katika hazina ya NSSF.
Hilo swala halitakuwa njema, maana utapata kwamba mwingine akishapewa mshahara wake anaona huu mshahara ni mdogo sana, ameshaweka kwenye budget, kwenye budget yake sana, anaweza kutumia wote kisha akakosa kulipa. Lakini ule mwajiri wake akimtolea zile deduction, zile contribution zake, itakuwa ni vyema sana, maana atamtolea 200 kisha atamkata 200 kisha yeye atamtolea 200 na kisha atamtumia 400 kwenye akaunti yake NSSF. Hilo itakuwa ni wazo nzuri, lakini akimpa yeye mshahara huenda asipeleke NSSF, asiweze kuwekwa hazina.
Basi inaonekana kwamba wafanyikazi hawajahamasishwa ya kutosha, kwa maana hawaoni wenyewe umuhimu wa kuweka hizo pesa. Sasa itakuwa ni vigumu sana wewe kujaribu kuwalazimisha kuweka hizo pesa kwenye hazina ya NSSF, ama kuna mbinu ambazo umetumia kuwahamasisha hawa wafanyikazi kuhusu manufaa?
Ya kwetu wale ambao tunawasajili huwa tunawahimiza ule umuhimu wa kujiwekea NSSF, ile umuhimu wa kujiwekelea hazina ya baadaye, maana itawasaidia, na kwetu hawajakuwa na pingamizi lolote, ndivyo. Lakini ile wazo yafaa kila mmoja alipokee vyema na isiwe ni jambo gumu sana kutekelezwa, ndivyo.
Na je, wafanyikazi kutoka mataifa mengine, kwa sababu kuna wale ambao wamewaajiri wafanyikazi wa nyumbani kutoka kama Uganda, Tanzania, je, wamehusishwa katika mpango huu ama hawa wameachwa nje?
Ya, wale ambao wanatoka nje yafaa wakuje watekeleze ile matakwa ya waajiriwa kutoka nchi nyingine, kwa maana watakuwa ni wageni hapa. Yafaa watekeleze watimize yale matakwa ya uraia. Wakishatimiza yale, basi wataweza kuajiriwa kama wafanyakazi wa humu nchini, na yafaa pia wale wanufaika kwa huu mpango wa NSSF, na pia ambapo wakitoka wakirudi kule kwao watapewa hizo pesa zao.
Mm-hmm.
Ndivyo.
Sawa sawa, asante sana kwa muda wako. Shukran.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Asante.
Na mtazamaji, huyo amekuwa ni Mudonge Wilson kutoka kwa shirika la Nyumbani Domestics akituarifu mengi kuhusu nafasi ya mfanyikazi wa nyumbani na mpango wa hazina ya NSSF na jinsi utaweza
Linaangazia sana hazina ya wazee ama ya wanaostaafu NSSF, kusema kwamba ama kutoa amri ambayo ilikuwa ni amri kupitia katiba kwamba kila Mkenya ni sharti anufaike na mgao wakati ambako anapoendelea ama anapozeeka na kuacha kazi.
masuala ya malipo ya uzeeni
Kwa hiyo mgao huu pia hivi sasa umeletwa hadi kwa mayaya ama wafanyikazi wa nyumbani, na hii leo tuko na mgeni ambaye atatupa hisia zake, maanake amekuwa akihudumia sana kupitia shirika lake wafanyikazi hawa wa nyumbani.
na wafanyikazi wa nyumbani.
Na je, kuna manufaa yoyote atakayopata? Na wenyewe pia wafanyikazi wa majumbani pamoja na wale waajiri wao wanasema nini kuambatana na swala hili? Mimi naitwa Ali Manzu. Basi moja kwa moja wacha nikuarifu na taarifa kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
Tumejua kuna sababu mbona ameamua kwenda huko, lakini tumejua mwisho wake atafika huku nyumbani.
Ni kwa ishara hataki kujumuisha ama kukaa pamoja na watu wenye wako na kesi katika koti ya ICC.
Ndivyo taarifa za Rais Obama kuipa kisogo Kenya katika ziara yake barani Afrika zilivyopokelewa. Wengi sasa wanajiuliza lile tishio la magharibi la Kenya kupata athari za kumchagua Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto zimeanza kuuma. Ingawa kazi ni kazi, sasa madereva wa malori ya kusafirisha bidhaa kutoka Kenya kuelekea nchini Sudan wanawazia iwapo wataacha kazi walizonazo. Kisa na maana usalama wao umetatizika. Takriban madereva watano wameuawa katika hali ya kutatanisha. Na si hayo tu mtazamaji, pia wanalilia kuhangaishwa na maafisa wa usalama wanaotaka kitu kidogo. Gavana wa Mombasa amevalia njuga vita dhidi ya mihadarati, lakini wanafunzi wa shule moja huko Mombasa wanaonekana hawajapata taarifa hiyo, kwani wanafunzi watano wa kidato cha 4 waliweza kufumaniwa mapema hii leo na polisi wakiwa katika hali ya kujivinjari kwa kuvuta bangi baada ya kuhepa shuleni, na inasemekana ndiyo mazoea yao hayo. Gavana Joho, kazi kwako. Musiliengoa, baada ya juhudi za CORD kuwa na wanachama wa wengi katika kamati mbili muhimu za bunge kugonga mwamba, sasa watafuta machozi kwa kupata uwenyekiti wa kamati ya bunge inayosimamia matumizi ya fedha yani PAC na ile ya uwekezaji PIC. Ababu Namwamba ataongoza PAC huku Adan Keynan akisimamia kamati ya uwekezaji yani PIC.
Na baada ya serikali kutaka waajiri kuwasajili wafanyikazi wao wa nyumbani kwa hazina ya NSSF, kumeibuka tetesi kutoka kwa baadhi ya waajiri wakisema kuwa ni mpango ambao hauwezi kufaulu.
Mojawapo ya sababu basi mtazamaji ambazo zilipeanwa ni wafanyikazi wengi hasa mayaya kutoka kazini kwa muda ipasavyo, vile vile kutokuwepo kwa hela za kutosha kwa mwajiri ili kuweza kumlipia.
Kuhusu makataa yaliyotolewa na serikali, makinika.
Zimesalia siku 10 tu kabla ya makataa kuwasajili wafanyikazi wa nyumbani kutimia. Serikali kupitia NSSF ilitoa makataa hayo na tisho la kukabiliwa kisheria kwa wale watakaokosa kuwasajili wafanyikazi wa nyumbani, miongoni mwao mayaya, kwa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF ifikapo mwisho wa mwezi huu,
Kwa wale wengine wenye wanakufanyia kazi kwa siku 7 mfululizo, tunasema lazima uwajindikishe na NSSF na lazima upeane pesa zao kwa NSSF, kwa sababu leo wamekufanyia kazi, kesho watafanyia mwingine. Lakini akiwa anakufanyia kazi kila siku kwa siku 7, huwezi sema huyu ni casual worker wangu, kwa sababu casual workers wanalipwa kila siku.
yaani kuwalipia shilingi 400 kila